Hivi karibuni beki wa kati wa Chelsea alitema nyongo juu ya hali ya timu hiyo na namna ambavyo bosi anafeli, lakini kila uchao takwimu zinazidi kuwa mbaya chini ya Todd Boehly, ikiwa ni miezi 11 tu tangu awe mmiliki rasmi wa timu hiyo yenye maskani yake pale London. Chelsea haitakuwepo kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa kwa msimu ujao, ikiwa ni mara yao ya kwanza kuwa kwenye hali hii ndani ya miaka 6, tofauti kabisa na ilivyokuwa wakati wa Roman Abramovich, ambaye mara zote timu ilifuzu kucheza michuano ya Ulaya hata katika nyakati ambazo ilikuwa inapitia katika vipindi vigumu. Mambo yameonekana kuwa magumu zaidi chini ya kocha wa mpito Frank Lampard, ambaye alichukua mikoba baada ya kuondoshwa kwa Thomas Tuchel na then Graham Potter ndani ya muda mchache tangu Todd Boehly awe mmiliki. Lampard amekuwa kocha wa nne kupoteza mechi 4 za kwanza akiwa na timu hiyo tangu ajiriwe wa mwisho akiwa na Real Madrid Jumanne ya wiki hii. Hii inakuwa ni mara ya kwanza pia kwa Chelsea kupoteza mechi 4 mfululizo tangu Januari mwaka 1963 ambapo ilipoteza mechi 6 mfululizo. Kwa sasa matajiri hao wa jiji la London wamecheza mechi 7 mfululizo bila kupata ushindi wowote, ikiwa ni mara ya kwanza tangu mwaka 1995. Chelsea ambayo msimu huu imecheza mechi 31 za Ligi Kuu ya England kwa sasa inashikilia nafasi ya 11 ikiwa na alama 39. Mara ya mwisho kwa vigogo hawa kuwa kwenye nafasi ya 11 au chini ya hapo baada ya kucheza mechi 31 katika Ligi Kuu ya England ilikuwa ni msimu wa mwaka 1995 hadi 1996 ambapo msimu mzima ulikuwa na idadi hiyo ya mechi. Takwimu zinaonyesha kwamba kwa miaka 49 msimu huu Chelsea imeweka rekodi ya kutolewa kwenye michuano aina mbili ya ndani bila kufunga bao lolote. Ilitolewa na Manchester City kwenye raundi ya tatu ya michuano FA kwa kipigo cha mabao 4-0 na ikatolewa pia kwenye michuano EFL na hao hao Man City kwa kipigo cha mabao 2-0. Achana na rekodi hii, kwa sasa Chelsea ipo hatarini kufikia rekodi yao mbaya zaidi iliyowahi kuiweka msimu wa mwaka 1922 mpaka 1924 ambapo ilifunga mabao 42 kwa msimu mmoja. Pointi zao 39 za sasa zinazidiwa na kuzidi alama 35 ambazo iliwahi kuzipata msimu wa mwaka 1993-94 baada ya kucheza mechi 31. Kwa sasa inadaiwa kuwa mambo kwenye kikosi hiki hayapo sawa kabisa. Wachezaji hawana furaha kutokana na hali ya wingi wao inayosababisha baadhi yao wasikae kabisa hata kwenye benchi. Kwa mujibu wa Thiago Silva, Chelsea imelazimika hadi kubomoa vyumba vyao vya kubadilishia nguo ili kuongeza makabati kwa ajili ya wachezaji wengine kwa sababu wapo jumla 33. Hivi karibuni imeibuka taarifa ambayo madai Todd Boehly anataka kuwakataa baadhi ya mastaa aliowasajili yeye ambao hawapati nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza. Chanzo kutoka ndani ya Chelsea kinadai kwamba Reece James na Ben Chilwell mishahara yao itapunguzwa karibia robo tatu, na hiyo inatokana na timu hiyo kushindwa kufuzu kucheza Ligi ya Mabingwa Ulaya kwa msimu ujao.